Asante sana Jerome, asante. Kwa maoni yangu nadhani athari za uamuzi wa kumtia hatiani Bwana Donald Trump kwenye siasa za Marekani na taswira yake kimataifa zina athari za kisiasa hapa Marekani, kwa sababu zinawagawanya zaidi wafuasi wa vyama vikuu vya kisiasa, kwa sababu kama unavyofahamu kuna Democratic na kuna chama kingine ambacho ndio Trump alikuwa kiongozi. Kwa hiyo wafuasi wa Trump wanaweza kuona uamuzi huu ni kama njama ya kisiasa dhidi yake, hivyo kuimarisha uungwaji mkono wake miongoni mwa kundi hilo. Na kwa upande wa taswira ya kimataifa, nadhani uamuzi huo kwa mimi binafsi unaweza kuonekana kama unadhoofisha hadhi ya Marekani kama nchi kwa kuonyesha kwamba rais wa zamani anapatikana na hatia ya uhalifu. Lakini pia kwa maoni yangu naona inaweza kuonyesha nguvu ya mfumo wa sheria za Marekani kwa kuwawajibisha viongozi wakuu.
Na labda ningefahamu pia kama msemaji wa kampeni za Biden tumemsikia ameeleza kuwa kura inaweza kuwa njia pekee ya kumzuia Trump kurejea madarakani. Je, unadhani hili lina maana gani kwa mustakabali wa kisiasa za Trump pamoja na uchaguzi ujao?
Asante sana. Nadhani swali zuri kwa upande wa, na hiyo inaonyesha jinsi ya siasa za Marekani. So kauli ya msemaji wa kampeni ya Mheshimiwa Joe Biden kwamba kura inaweza kuwa njia ya kumzuia Trump, au hiyo inamaanisha kuwa wapiga kura wana nguvu ya ziada ya kuamua mustakabali wa kisiasa wa Donald Trump. Na hii inaashiria kuwa licha ya mashtaka na Trump kuhukumiwa, Trump pia anaweza kuendelea na kampeni yake. Hapa anaendelea na kampeni na wapiga kura watakuwa na nafasi ya kuamua kwenye sanduku la kura kama wanataka aendelee kuwa kiongozi wao au awe na ushawishi katika siasa za Marekani. Kwa hiyo mustakabali mzima wa Trump utategemea na jinsi wapiga kura watakavyoamua, kama chama chake kitamsimamisha, wapiga kura watakavyofikia maamuzi juu ya kama wataamua awe kiongozi.
Na vipi kwa siku hii ya leo, mwitikio umekuwa vipi baada ya Trump mapema tu kugundulika ana makosa ya uhalifu? Wafuasi wake labda mtaani na katika maeneo mbalimbali huko Marekani wanasema vipi?
Mashtaka ya Trump nadhani huku kwa mtaani ni kuna watu wamegawanyika kutokana na watu wanakosimamia. Ana wafuasi ambao walimsaidia kuingia madarakani mwaka 2016. Kwa hiyo hao huwezi kuwabadili msimamo wao. Nadhani wanamuona bado ni kiongozi na wanaona hizi tu ni hila ambazo zilikuwa zinataka zimtoe kwenye msimamo. Kwa hiyo bado wako nyuma yake. Na kuna upande wa pili wanaoona hii ni sahihi na kwamba anatakiwa aadhibiwe kutokana na hilo. Kwa hiyo kuna mgawanyo, wananchi wanatofautiana, na kuna wananchi kama nilivyosema, wafuasi wake wanaona haya mashtaka ni kama sehemu ya vita vya kisiasa dhidi yake, na wanamuona kiongozi wao ni kama kiongozi anayepigania haki dhidi ya mfumo uliopo.
Asante sana. Kama tunavyofahamu na jinsi ulivyoeleza, pasi na shaka unaona kuna uwezekano labda Trump kukata rufaa au kutafuta njia nyingine za kisheria kupinga uamuzi huu.
Kwenye suala la kukata rufaa ni nani binafsi na kundi la wanasheria wake, lakini uwezekano wa kukata rufaa dhidi ya uamuzi upo, na inawezekana akatafuta njia nyingine za kisheria kupinga hukumu hiyo, kwa sababu ni haki yake. Na hatua hizi nadhani zinaweza kuongeza muda wa mchakato wa kisheria na kuendelea kuvuta hisia za umma na wananchi kwa ujumla. Hii inaweza kuchochea mijadala mikali zaidi pia itawagawanya wafuasi wa vyama hivi viwili vikuu, huku wafuasi wake wakiwa watakuwa nyuma yake zaidi na wakiona labda anaonewa, na wapinzani wake wakiona hii ni haki, itakuwa inatendwa haki.
Jinsi ambavyo umeona siasa, mijadala mbalimbali ya kisiasa nchini humo ikipamba moto hasa juu ya Trump kwa nia nafasi hiyo, huku akigubikwa na kashfa kadha wa kadha, pasi na shaka wananchi na wafuasi wa Trump Wanasemaje wao?
Maoni nadhani yanaweza yakabadilika kutokana na hukumu itakavyotokea. La, kuna watu nadhani wataweza kuona hukumu hii ni kielelezo kuhusu maadili ya kiongozi aliyekuwa kiongozi wao, na hivyo wanaweza kupoteza uungwaji mkono, wanaweza kusitisha kumuunga mkono. Na kwa upande mwingine, nionavyo mimi, wapo ambao wanaweza kuona hukumu hii ilikuwa labda ni njama ya kutaka kumpoteza kisiasa na kuongeza azma yao ya kumuunga mkono. Kwa hiyo kuna mgawanyiko. Kwa hiyo kutokana na hizi kesi kutakuwa na athari kwenye uchaguzi. Itategemea na jinsi wapiga kura watakavyopokea hizi habari na kutafsiri matokeo ya kesi.
Tunafahamu Donald Trump alikuwa rais pasina shaka wa taifa hilo, lakini tumeshuhudia kwa mara kadhaa kwa bara letu la Afrika viongozi hawa wa marais pasina shaka wamekuwa na ngao fulani kwamba hata akistaafu ama akimaliza muda wake, hata kama kuna makosa alitenda pasina shaka anakuwa anagubikwa gubikwa. Unadhani hatua hizi ambazo zinamwandama Donald Trump, tuchukulie Marekani kama fundisho ama sehemu ya bara la Afrika kujifunza viongozi wake?
Asante Jerome, ni swali zuri kwa sababu nadhani mimi kwa mtazamo wangu nimekuwa naona hata na katika kila nyanja na sera hapa tunaongelea mataifa ambayo nadhani Marekani ina umri wa miaka 247 kama na mataifa mengi ya Afrika. Taifa nadhani lenye umri mrefu nadhani ni Egypt, wana miaka 107 kama sikosei. Nadhani Ethiopia ambayo haikutawaliwa na yenyewe iko juu hapo, lakini yote ni mataifa machanga, mengine ni miaka 50 na 60. Tanzania, Kenya, mengi yalipata uhuru miaka ya 61. Kwa hiyo kwa uwiano huo unaona kuna vitu vya kujifunza kwenye nyanja hiyo. Pia nadhani Marekani inaweza kuwa mfano mzuri kwa mataifa ya Afrika kujifunza kwa njia, kwa mimi ninavyofikiri, linapokuja suala la uwajibikaji kwa viongozi na utawala wa sheria. Na lakini pia kama nilivyodokeza, ni muhimu kuelewa kuwa mifumo ya kisiasa na sheria ya kati ya Marekani na nchi za Afrika inatofautiana na kunakuwa na changamoto zinazokabili sehemu tofauti za bara la Afrika na Marekani hapa kwa ujumla. Kwenye hilo naweza kugusia kwenye swala kama nilivyosema, utawala wa sheria na uwajibikaji. Kwa hapa Marekani, mashtaka dhidi ya kiongozi mkuu aliyekuwa kiongozi wa nchi yanakuonyesha jinsi kwa hata viongozi wakuu wanaweza kushitakiwa na kusimamishwa mbele ya sheria. Hii inaonyesha umuhimu wa utawala wa sheria hapa Marekani na kuonyesha kuwa hamna mtu aliye juu ya sheria. Tofauti na mataifa mengi ya Afrika, nadhani changamoto ni za kuhakikisha kuwa sheria zitumike sawasawa.